Nafasi hii kuwaomba sana ndugu zangu. Tunaelekea kwenye uchaguzi mwakani 2024 na 2025. Mwenyekiti wetu yuko pale. Sisi ndio timu yake ya kumsaidia ili chama chetu kishinde. Niwaombe sana. Tukishakaa humu tukajadili, tukakubaliana, lazima tuwe kitu kimoja. Cha kwanza tukatangaze mafanikio ya serikali yetu kwenye kata zetu, kwenye matawi yetu kwa nguvu zote. Hapa viongozi wa kata mko hapa, kwa hiyo mkahamasisha kwenye matawi, wawaambie wananchi serikali inafanya nini kule. Lakini la pili kwenye hilo, sisi tusiwe sehemu kule ya walalamikaji. Nilikutana na viongozi fulani Meatu wa kata, nao kwenye kijiwe cha kahawa, wanasema yani hii serikali imefeli kabisa. Umefeli wewe ambaye ulipigana ukachaguliwa, una mamlaka ya kufanya kazi na kuchukua hatua, hauchukui. Kwa sababu kwenye kata mna vikao vyenu, mkimaliza kama kuna changamoto inawasumbua kule, maamuzi yake mnayaleta wapi? Kwa mwenyekiti Idaso pale, si ndio jamani? Mwisho kabisa nimpongeze mheshimiwa mbunge. Mwaka jana alifanya kazi moja kubwa sana, aliwakutanisha wote akawasomea miradi. Mimi nilitegemea baada ya pale twende sasa tukaanze kazi ya kuisemea hiyo miradi. Sijawahi kuona. Sana sana niliona kamati ya utekelezaji ya vijana walifanya kazi kubwa, wakapita wakatuonyesha Busega kunafanyika vitu gani. Kumbe ile haitakiwi ifanyike na kamati ya utekelezaji tu ya wilaya ya vijana, inatakiwa ifanyike kwenye matawi, kwenye kata hadi mwisho, ili tumsaidie mbunge kuonyesha ile miradi anayoipigania kule bungeni. Maana mlikuwa mnamuona anaongea mpaka kori inaishi linakauka pale, si ndio? Bungeni. Sasa huku yanasemewa na akina nani? Ni nyinyi. Kama kuna mtu mmoja ana shida huku, tushughulike naye kwa mujibu wa taratibu. Lakini utakuta mtu mmoja ana matatizo kwenye chama yeye mwenyewe, ameshughulikiwa kwa nidhamu yake mbovu, anasema huyu amekishughulikia chama. Wewe kama una nidhamu chafu utashughulikiwa na serikali.